Aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana.
Aha, ongea Pastor Kanyari.
Na ni ukweli, sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko.
Sawa.
Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia, basi ningetaka tuwe urafiki.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na saa hizi tuko 2024, yani 2024. Nakwambia hii ni mwaka ambao tumewaandalia mambo makubwa sana hapa ndani ya Fagilia TV. Na leo hivi leo tunafanya ile kitu, by the way, tunafinya ile kitu ya so by the way, kuna story ambayo imekuwa ikitrend hapa kwa mtandao. Nikaona pale IGFB wadau wa YouTube wana request tu sana. Wananiambia si tufanye ile kitu, si tuwalete tu hapa ukweli. Manake ni story ipi hiyo? Kuna dem fulani hapa hivi aliweza kuuliwa pale, aitwa Wahu. Anajua kila msee amtambua Wahu. Tukimwangalia pale Wahu ni sistake, younger sister wa Pastor Kanyari. Kila msee amtambua Pastor Kanyari pale hivyo. So kumekuwa na story mob sana hapo kwa mtandao, but tuliweza kuzungumza na yule Pastor Kanyari ili tujue ukweli, ni aje. Wacha nimpigie msemo ukweli Pastor Kanyari.
Najua kuna watu wanaona kwa social media, kwa TV na picha ambazo zinasumbua sana katika mitandao na katika TV.
Aha.
Nadhani ya kwamba we are number one trending, wale tuna trend sana sana sana, watu wakihusisha kanisa letu na kusema sister yangu aliuawa.
Ukweli ukweli.
And ni ukweli, my sister alidungwa visu kama tatu hivi. Kuna mtu alimuua akamdunga visu kama tatu. My only sister ambaye ameishi Amerika miaka yake yote, amekuwa university hapa, lakini baadaye aliuawa on Thursday asubuhi mapema. A very pretty girl, msichana mzuri, amebarikiwa, aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana.
Aha, ongea Pastor Kanyari.
Na ni ukweli, sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook.
Aha. Aha.
Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia kuja tukule na tukunywe.
Aha.
Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko.
Sawa.
Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki. Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Wakati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia, mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi. Wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial Killer ni wale wauaji, na sister yangu hakujua wale ni wauaji. Yeye aliona mtu anampenda, na sioni makosa ya sister yangu kwa sababu yeye ni msichana hajaolewa, alikuwa anatafuta mtu wa kumdate. Semeni amen. Na ni normal, kila mtu anatafuta mtu wa kumdate. Sasa yeye aliona mtu amependa, mtu amempenda, na ni mtu ambaye angependa, akaamua kumove na yeye bila kujua yule ni muuaji na sio yeye wa kwanza. Kwa hivyo wakati walikomboa zile nyumba zinaitwa BNB. BNB ni zile nyumba zinakuwaga na TV, ziko na gas cooker, ziko na kila kitu, mnakaa huko. Sister yangu hakujua, akaingia kwa hiyo nyumba. Ilipofika saa 8 ya usiku akajaribu kunipigia sister yangu simu, lakini sikuchukua simu yangu, sikuchukua. Kwa hivyo saa 9 akaanza kuthreateniwa na ule mwanaume. Yule mwanaume akamuitisha 500,000. Sasa sister yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake, lakini nadhani sister yangu akawa resistance, wakaanza kupigana pale ndani. Wakati walianza kupigana, yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu, akamwambia nipigia watu wenyu watume pesa. Sasa ikawa amemhijack, tupigia watu wenyu watume pesa, we mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu, toa pesa zote ziko bank. Sasa sister yangu na yeye anakuwaga kichwa ngumu, wakaanza kubishana na kupigana. Sasa katika kupigana akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo, halafu akatoka, akawa ameanza kubleed. Mwanaume akatoka na akafunga na kufuli, akaingiza mkono akafunga na kufuli. Sasa sister yangu akang'ang'ana kutoka na hana funguo, huyu ameenda na funguo. Sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kung'ang'ana kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake. Sasa alikufia hapo kwa mlango. Semeni amen. It is a sad story. Very sad.
Pole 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 mtumishi.
Very sad. Na ni vibaya sana wakati unaona watu wa mitandao wanaongea vile wanaongea, but it's okay. I understand them. Mimi sina shida. Sasa sister yangu akadungwa na akakufa on the spot. Wakati alikufa on the spot, hakukuwa na jambo lingine ila kumzika. Na mimi nikaambia familia tumzike haraka, kwa sababu mimi sitaki hawa watu wa media wanisumbue, kwa sababu wanasema Kanyari, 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 sister ya Kanyari. Sasa nikaona watanisumbua, so nikaambia mama yangu, maana amekufa na hatafufuka, tumzike. Kwa hivyo alikufa Thursday saa 10, Thursday saa 10, Friday tukatayarisha kila kitu. Saturday saa 2 tulimzika tukiwa watu 20 peke yake. Na hiyo mazishi ikaisha, maana hatukutaka aibu, hata hatukutaka mchango. Hata na wale walikuwa wananitumia mchango nilikuwa na reverse. Nilisema mimi sitaki kuchangiwa juu ya sister yangu, nitatoa pesa zote na nitasimamia mambo yote ya mazishi. Sasa yule mwanaume alimuua, yuko jela huko. Leo nimeona kwa gazeti na kwa TV wamejitokeza wasichana wengine 10 ambao aliwafanyia the same. Mombasa alifanyia wawili, Kisumu hapa Nairobi amefanyia wengine. Kuna msichana amejitokeza akasema ana post kwa Facebook akiwa mtu tajiri sana. Sasa wasichana wote wanamtaka maana vile ako na pesa. And then akiwapeleka lodge, akiwapeleka hiyo BNB, akiwapeleka BNB anawanyonga, anawatolea kisu, alafu anawathreaten wampatie pesa. Sasa that's what happened. Sister yangu makosa yenye alifanya ni kuamini mtu ajui. Aliamini mtu ajui na akaamini mpaka kulala na huyu mtu.
Kidogo kidogo pastor wetu ameenda off kidogo, hebu tuone.
Wakalala na yeye, maana pale kulipatikana vitu za kupima ukimwi, condom zilipatikana pale.
Sawa.
Kwa hivyo walienda kulala, alienda kulala na mtu ambaye hajui. Alimwamini mtu na kumbe mwenye anaamini ni muuaji. Na nimekwambia mimi sioni
Pole sana mtumishi. So tutazidi kufuata tu hii story moja moja kwa moja yani, ili tuwalete tu kweli hapa ndani. Huyu dem already ashazikwa yule wau. So ladies and gentlemen, till next time.